Bwana Fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine zaidi, mimi najulikana kama Brighton Thee PL, and guys, thank you so much for the support ambao mnanipa pale YouTube. Naona sasa hivi tunaelekea 70,000 subscribers. Kindly make it happen. Na kama video imekupendeza pale, just like, share, comment ndio ifikie watu wengine pale, iwape mafunzo ambayo wanahitaji. Ukiangalia hapa niko na ndugu yangu Calvoh, leo tena amefika hapa kwangu. Nataka tupige gumzo moja mbili tatu tujue mambo yanakuaje. So kuna wale watu ambao wamepitia video zangu, wamereact, wamenipigia simu. Thank you so much for the advice, na nawaambia ya kwamba ama nawahakikishia kwamba nitaenda kufanya vile ambavyo umeniambia. Calvoh, mambo vipi bro?
Niko poa, bro.
Jana ulinipotelea kabisa, nikakupigia simu huko unachukua.
Yes, I was too busy.
Kulikuwa aje? Ama ulienda ukakula machupa pale nini nini, ulikuwa eh?
Not really, not really. Just shughuli tu hapa hapa na pale, bro.
Eh.
Yeah, I hope you getting.
Uko fit lakini?
Niko fiti, bro.
Au nimekutembelea?
Well, sana sana. We just thank the Almighty for the health.
Eh.
Eh?
Yeah, so najua mafans wangu watasema PL amepea mtu wa US homa jamani. Unajua ukiwa na mtu akiwa na homa, definitely lazima ije kwako juu maana manake yani ni airborne disease.
In fact, I've been doubting you. Uh-huh.
So like unataka aje?
Like, najua tu you are the one.
Mimi ndo nilikuamkiza.
Sure, exactly.
Hapana, hiyo ni stress. Unajua stress pia inaleta homa.
Because anyway, uh-huh.
So like umefikia wapi kufikia sasa hivi? Kuna hela ambazo nilikutumia asubuhi na mapema, sijui kama ulizipokea.
The time, yeah, today morning, I remember I was taking shower, and after having my shower, I went downstairs. So like, I went to look for breakfast like this, 1 2 1 2. So the moment I came back inside, I saw a notification on my phone, and I was like I was so surprised to see 50,000. You see, I was so surprised. Like I was like, who's the one doing this? Like, so I saw your number, and I just agreed because nilikuja kuona tu because ni kama Anita and maybe and Max, one of them amefanya so and so. Yeah.
Definitely huyo ni Anita amefanya hivyo. Unajua kuna vile ambavyo ameweza kujikakamua ya kwamba anataka kurudishia hela zako.
Uh-huh. Uh-huh.
Lakini sasa unajua ameleta, sijui nitasema ni kiwango kipi.
Mm.
Yo 50,000 out of $20,000 ni pesa kidogo sana, sio?
Mm. Mm. Mm.
So Anita alinipa hizo hela, akanitumia kwa simu yangu, pia mimi nikakuforwardia. Na akasema ya kwamba jamani, umhurumie, umpe muda, usije ukamfanya, unajua leo ndo ile siku.
Mm. Mm. Yeah.
Usije ukamfanya yale maneno, upigie yule mganga wako wa kienyeji,
Exactly. Yeah, I told her, yeah, true. Exactly. Mm.
akalagize kama kidogo, umpe muda akutafutie hizo hela.
Mm. But I don't think if I'm going to do so, bro, I'm not going to do any shit about that. I have to do what I had promised them already. I had promised them that me, I must make sure they go mad. You see? So like 50,000, you want to tell me like Anita ana job. That's the reality.
They give me an assurance.
Anita ana job.
Hapo siwezi kuwa sure.
So where did she get the 50,000? In fact, this guy, this lady akona do zangu, in fact, she has the money.
No, hiyo do kuna vile ambavyo alifanya akapata, na akaniahidi ya kwamba on Monday atakutumia another cash, na Thursday maybe atakutumia pesa zingine.
So like she must be kidding me. On Monday.
So atakuwa anakulipa tu mdogo mdogo. So umpe muda angalau akutafutie hela.
But you know, hii mdogo mdogo, bro, but it doesn't make any sense, bro. Ushaijua like when you have maybe like somebody umepatia mtu like 1,000 bob cash. You know, like when you have the 1,000 bob, you can do something with the 1,000 bob. But when someone anakupatia like today 150 bob, 200, there's nothing you're going to do with that. Like hakuna shit utafanyia hiyo pesa. You will find that you umewind up, umewaste the 1,000 bob without doing anything yenye na make sense, bro. So like I just want my money. Huyu dem ako na do. In fact, sijatumia the pesa. I still have the money in my account. Bado sijaitumia the pesa. So like I'm waiting atume pesa zote. So in fact, if she has promised that she's going to send the amount on Monday, most probably she has to send the pesa yote. Not that anaweza kunitumia 10K nini. I'm not after pesa mdogo mdogo because I was not sending her pesa mdogo mdogo. Nilikuwa na save pesa mingi. So like she has to look for the money yote. Na despite of that, like si ati because she has sent the 50,000 ati I'm going to have mercy on her. Nothing. I'm not going to do anything. In fact, kitu tu iko, I promised them kama sita make to go there to see the guy, I'll use my phone.
Because nilitumia the same same phone kuwatoanisha, so I can use the phone to do the shit I want. Unaona? So like what I can just do is that I'm going to give this lady up to Monday. You see, I think your time iko fiti, because if she is capable kutuma 50,000, bro,
Mpe Tuesday juu. Ah, iko sawa. Hizo do amehustle, bro.
yeah, most
Mi pia labda nimechangia pale, unajua, si ombi langu kuona ama si matumaini yangu kuona mtu ambaye anajaribu kusaidia, nikiona labda akiwa wazimu, unajua inakuwa ni ngumu.
But you know the problem is this lady, as in this lady has been fucking my mind.
Ni heri.
Huh? She hasn't been hajakuwa mtruth like aniambie like, "Calvoh, this and this and this, like I'm going to do this and this." She has never spoken anything to me. Amekuwa akiniambia she's going through a lot, she's anasikia pain, whatever, she's bleeding. You see the shit she has been talking about. Huh? So like this madam, I'm sure udem akona nini, most probably I'm sure akona pesa zangu. In fact, kama ametumia, like she has akona some
Recipe, naomba unisaidie glass ya glass nikunywe maji hapa, nasikia nalemewa.
this lady akona my money. In fact, that's what I'm doubting. In fact, hiyo ni kitu kwanza, kitu ingine imefanya nikakuwa so suspicious, because how is she capable to send 50,000 50,000 hivyo tu?
Yeah. Nilijua hiyo labda itakupa mawazo. Hiyo 50,000 tumeshirikiana.
That's exactly, bro. It's exactly, bro. You know, maybe you're on her side.
Ya, tumeshirikiana.
In fact, unajua most of the people that are telling me I should have mercy on them, but that's bullshit.
Ah, si hivyo, bro.
Like there's nothing I'm going to do. In fact, nobody can feel, hakuna mtu anaweza feel the pain I have. Unaona? So this pain ni kitu inani hurt me and it inani hurt me alone.
Pita tu hapa.
Unaona? So like this lady, I don't think like if I can have some time to talk with her, she just have to look for everything. Because me 50,000, sioni if 50,000 can help me for now. Haiwezi nisaidia. Unaona?
Bro.
Haiwezi nisaidia in fact. So like she has to do, most probably nimempatia mpaka Monday. In fact, Monday ikiisha, so let's do this.
But at least she has tried to make some effort.
Wacha tu niseme something that let me just be point frank, bro. Let me say the reality. That is, nimempatia mpaka Monday. If Monday any shit is not going to happen by 6 p.m., by 6 p.m.
Mpe Tuesday.
I'm going to do
Mpe Tuesday asubuhi. Ndio amesema Monday, yani mpe ako ka duration kadogo in that asije akaleta excuse, you know?
Okay, so she promised you she going to send me how much on Monday? One point how much?
Si one point, bro. Huko ni Kenya, maybe $1,000.
Ah, bro, man, that's so cheap, bro. Bro, no, it can't work this way, bro.
In fact, si 1000, ni kitu maybe 80,000, not 8,000, 800, $800.
Yeah. Okay, so tell me, okay, let's be serious, bro. Ukitaka kujua ni game inachorwa hapa, let's be serious. When is today? When is today?
Leo ni Friday.
On Friday. On Friday. So you want to tell me that is on Saturday and Sunday, udem atakuwa capable to tafuta the $1,000?
Usijali. The best thing hapo ama the best thing, hela zipatikane, sio?
No, bro, man, bro.
So you're interested about your money.
Yeah, I just want my money. Yeah, I want my money, but you know the shit that's happening in my, like, the fact that is going inside my mind is that how is she ako sure aje atapatia pesa on Monday? Ako sure aje by Monday atapata the pesa? If she's capable of getting the money, in fact she anafaa sahii angekuwa hata sahii, unajua, like I could have like something like a half a milli. Sahii tungekuwa tunasema, "Oh, Monday, oh, at least I have something like a half a milli. That's good." Eh? At least your Monday nitampatia hiyo time, hata ningepush hata Wednesday.
I think atakuwa anafanya hivyo weekly.
In fact, 50,000, bro.
Atakuwa anafanya hivyo weekly.
50,000, bro. 50,000. 50,000 pesa kidogo, bro, 'cause me hadi sahii ukinipatia 50,000 tomorrow, I have nothing. I'll waste all the money. Unaona? Na mi naona akianza kunilipa hivi polepole, pesa yangu yote nitaikula for shit, for nothing. I'll have nothing at last. Nitakuwa zero, bro. I wanted kama ni pesa zangu anipatie in large amount, like kama it's 1.2, anitumie like today half a milli, tomorrow 200,000. You see, hiyo ni kitu at least it's something negotiable. Unaona, we can negotiate about it. But 50,000, bro, Now sasa sahii tukipiga hesabu, so do you remember last time tulikuwa we were checking about his M-Pesa statement, the whatever, the Mshwari with the others, and then tukapitia pia there's some messages, you get?
Babe, nisaidie simu.
Kulikuwa na pia some messages pia tulikuwa tunaangalia. So most probably, not even most probably, that day, ile siku tuli manage ku collect around 20 something thousand. Do you remember?
Yeah. Yeah.
Now when you talk about 20 something thousand plus the 50,000, now I have something like 70,000, bro.
Mm. Mhm.
You see, 70,000. Now 70,000, bro. This month is over, bro. I have to pay my rent.
Mhm.
You see, I have to pay my rent. Now I'm going to take the 50,000 ni pay rent yangu.
Mhm.
Unaona, nitakuwa nimebakisha do gani? I have to do some budget. Lazima ni buy some stuffs here and there. You see, I have to buy some, you know, I'm a guy. Kuna pia lazima ujibambe, bro. You understand? You know, like you just can't be that humble, live on a life. Lazima ujibambe, unaona?
Mhm.
As a youth, lazima tu ujibambe. Hope you're getting me, bro.
Yeah. Mhm.
Hmm? Now let's talk about 70,000, bro. 70,000. 70,000 from 2 point something M. Where's the other money, bro? And yet anakuambia ati atakuwa probably atakuwa sure atanitumia hiyo pesa on Monday.
Mhm.
These are lies, bro. These are lies. Huh? Huoni kuna mtu anabebwa fala hapa, kuna mtu anafuliwa. She's cheat.
So bro.
In fact, this lady is cheating, bro. Huh? Udem, mi unajua sahii nimekuwa so suspicious. Udem ni kama akona pesa kwa account, unaona?
Mhm.
Either akona account yake alifungua, akona pesa hapo, so like she wanna fool me. Anitumie kiasi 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 kiasi, oh, no, oh, boy ameingia box amenisamea, good, hii shit iishe.
Mhm. Mhm.
Unaona, so you remember last time she was telling people like she still loves me.
Mhm.
Do you recall?
I do, I do.
Hmm? She was telling people like I still love Calvin, nini, whatever whatever. So like hii ni game ameplan, anataka kunifool.
Mhm.
Unashaona venye kuku unaitumia, unaitupia mahindi inakam pole pole, alafu unaishika.
Yeah.
So like ni kama anataka kunitrap pia.
Yeah.
Cause next time atanitumia, atatumia wewe unitumie do, mi nitaona, oh, PL, like PL ako hard work, ananisaidia kufollow up my things, ananisaidia kufollow my things, my money, my properties, like ABCD, you understand? So like mi nitakuwa like, oh, let me be kind, nione venye itakuwa next time anitumie.
Mhm.
Next time atakuconvince she wanna have a talk with me akinipatia the money, unaona?
Mm.
So next time, obvious, you know, money convinces. Like we are human beings, ndio?
Mhm.
Na oh, sisi wote tu, like we all depend on money, sindio?
Yeah.
Without money hakuna shit unaweza have in this world, you understand, bro?
Sure. Yeah.
Unaona? So like bro, just let's try to imagine this madam, this lady, the stupid girl, the Anita.
Mhm.
Now let's imagine amekam kwangu, like amekuconvince, amekwambia like, oh PL, let's do this and this this, I have something like 100,000, I wanna have a talk with Calvin, you see?
Mhm.
Now directly huo utakata, utahesitate, utamleta kwangu, si ndio?
Mhm.
Tukuje tucommunicate na yeye, ani fool, bro.
All right, nakusikiza.
Do you understand?
Yeah.
In fact, you know, I've been doubting this lady severally. Nimekuwa nikimdoubt, in fact. Yeah? Huwezi jua game ya udem for real.
Okay.
Huwezi jua game yake, bro.
Yeah. So,
Unajua like she has been thinking like she's playing smart, bro. Ajui pia sisi we are smarter. If she thinks she's smart, we are smarter. So like hii game yake nishai study, bro.
lakini I think kama ingekuwa ni mtu ambaye ako na hela bro, ile siku ambayo uliwafanya pale wakashikana bro, angetoa pesa.
Hapana, bro.
Eh? Yale mateso yote najua sasa hivi ana bleed.
Hapana, bro. Bro, sometimes you have to like unajua sometimes you have to risk ndo uingishe mtu box.
Mhm.
Sometimes you have to take the risk for you to benefit from what you want. Huwezi jua alikuwa anataka kuficha something ndo akuja atumetume hivi do. Maybe unajua kitu inafanya anisukumie hiyo do, kitu inafanya like anitumie the 50, I'm sure anitumie hiyo pesa yenye ametuma, yenye amekutumia wewe ndo unitumie.
Mhm.
Kitu imefanya atume hiyo pesa, I'm sure ni the pain she's going through.
Mhm. Yeah, na angekuwa na hela, that is what I'm saying. Angekuwa na hela bro, angekuwa ashaachilia.
Not really.
Eh?
Not really. Let me tell you one thing.
Mhm.
Hiyo 50,000, sio 50,000 imekuja for the sake of apologizing. Ndio sasa at least nisiende kuwafanya kuwe mad.
Mhm.
Don't you see there is a game up? Hiyo ni kama ameni bribe, bro. At least like she wanna buy some time, you see? She wanna buy, anataka kubuy time, at least hiyo duration ya yeye kwenda crazy, it take time. Unaona? But I'm not after this.
Yeah.
Mimi once I say, I say. Unaona? Once I start my mission, lazima ni complete. Ni lazima I must make the mission ikuwe complete, bro.
Yeah.
You understand?
Mhm.
So like huyu dem, you're telling me she has promised like on Monday she's going to send me the money.
Mhm. Yeah. On Monday, lakini sasa mimi nimesema tumpe by latest by Tuesday asubuhi.
On Monday.
Early in the morning, maybe by 7. Hela itakuwa imetumwa pale.
But man, so for how long is she going to pay this money? Kwani are we talking, kwani is this a hire purchase we are doing?
Sasa hiyo Monday akija,
Anataka kulifanya na installments.
hiyo siku ikifika bro, that is when we talk, tuseme.
Hakuna place tuliagree na yeye ati like hakuna place tuliagree na yeye monthly like this, bro.
In fact Monday nitamwambia aje mwenyewe hadi hapa hivi, ndiposa tumuulize moja kwa moja. Unaona?
But I don't think if this can work, bro. I don't think if this is going to work.
Mhm.
Sure.
Mhm.
Like she has to be serious.
Mhm.
So like mimi ndo nifanye aone niko serious, I want my things back on Monday.
Mhm.
I don't think if I'm going to have mercy on her.
Yeah.
That's the reality. Nimempatia mpaka on Monday mpaka 6 p.m. Kwani Monday inaisha lini? Ama sasa ama tuweke mpaka saa 6 usiku. Nimweke mpaka saa 6 usiku. If any, I can talk with the guy, nimwambie do this and this and this.
Mhm. Mhm.
Saa 6 usiku ikifika, nikikucall, you see, like nikikucall nikwambie this and this has not happened, do your things.
Mhm. Well.
Just like ikifika past midnight, that's on Tuesday. If she has promised on Monday, she has to be sure with what she's talking about.
Mhm.
You just can't tell, like you just come out, huwezi toka tu from somewhere, you just come with your fake promises that on Monday I'm capable of doing this and this and this, and yet you are the same. Kwani anaenda kuiba wapi hiyo pesa? Anaenda kuiba wapi hiyo pesa? Because today is on Friday.
Mhm.
Umenitumia pesa today.
Mhm.
Is it true? Umenitumia pesa today morning. Today is on a Friday. So tomorrow is on a Saturday, and then we have on Sunday. Like she has 2 days to work for the money, like she's promising to send, that is on Monday.
Mhm.
So she has to work hard on a weekend. Na only dem ana job. The other thing is that this lady, she's going through a lot. In fact, udem anaumia. Na mi najua anaumia.
Sana manze.
Na mi akiumia, hiyo ndo furaha yangu, bro.
Where? Are you for real, bro?
Hiyo ndo furaha yangu. It's for real.
Mhm.
Nasikia fiti because this hii ndio kitu inampusha nitafutie do.
Hmm.
Hii ndio kitu. My brother pia, my brother has been calling me. Like he's telling me like pia ako in like pia ako damn bastard, anasikia akiwa so painful on his private parts, unaona.
Mhm.
But me bro, hakuna mercy naenda kuhave on, like hakuna mercy naenda kuonea the two goons. Nothing at all.
Well, yeah.
You see? So like kama udem ako capable, ako sure on Saturday na Sunday atanitumia hiyo do.
Mhm. Mhm.
You're telling me that is $1,000. Yeah? Mbona si work out aseme like, oh, let me do this and this. If I'm capable to get the $1,000, mbona leo asitume kwanza 20K? Leo jioni atume kwanza 20,000. Tufike kesho asubuhi atume hiyo 30,000. Unaona? Pole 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 pole, ikifika hiyo Monday nitakuwa nishajua venye nitamnyonga.
Mhm.
You understand?
Mm.
But so me game ananiambia ati on Monday is going to tell me, because me there is nothing I'm going to do away with this shit. Because on the other hand ni mimi ndio naenda hasara, bro.
Yeah.
Excuse. Ni mimi ndio naenda hasara, bro.
Mm.
In fact mimi ndio naenda loss, a big loss, bro. Because this money hakuna venye itani help.
Mm. Mhm.
Pesa ya mdogo mdogo, bro, doesn't, hakuna venye inasaidianga msee.
Yeah.
Hakuna.
Well.
Hakuna. In fact my brother is not talking a lot. My brother hata hakuna shit ananiambia about the money, about the whatever, the things that yeah na my, not even my, yeye with the demon walikuwa wanakula pesa zangu.
Mhm. Mhm.
Like hakuna shit anaongelea about it. Yeah?
Well.
So like udem hakuna kazi anafanya, I'm sure.
Hakuna kazi anafanya. Unajua hata ingekuwa sure aniambie like, "Oh bro, at least, oh PL, you can go talk with Calvin, tell Calvin like for now natafuta customer kubuy kidney, so like on Monday nitakuwa nisha raise hiyo do."
So nataka auze kidney.
Bro, ni most sorry bro, like hii ni kitu ningekuwa sure nayo, unaona? Na mi si ati sikatai, anauza kidney. So watu huuza kidney and then outside here people buy.
Yeah.
Anaweza post tu, "I'm selling my kidney," yeah, because how I nilitukula pesa ya Calvoh, because I'm sure si ati hii story ati ni mpya kwa wasee. People know this. So like once akijielezea vizuri, anaweza pata msana buy, unaona? So like me ananiambia on Monday, me bro, I don't think if you're going to tolerate this, manze. I don't think, bro, I don't think so. Mi kitu naona, kama nasikia kama like she's feeling the pain and she's bleeding na ako capable kunitumia the 50K, eh? Bro, what if akuwa wazimu? Si atanitumia do mzuri, atakuwa akinitumia pesa mzuri juu his family members, the relatives watakuwa like, "Oh, what's not happening with this our daughter?" Yeah? Watamsaidia kuraise the amount, unaona? Juu sahii hata kama ni kuchangisha, anaambia watu like, "Oh, mi na bleed nini, it's so painful nini," anachangishiwa, ameraisiwa 50K. So like ikijulikana ati, oh, kuna pesa fulani inatakikana, so she's mad because of this and this and this, watu watamsaidia. So like I just have to do it, I just have to do it.
Well, I bro, mbona hauna utu yani?
Kitu
Na umeona you've gone to an extent that nakuona kama mtu ambaye hana utu.
mi naona bro amefanya, huh?
Unajua kama ni brother yako bro, na wameadmit watakutafutia hela na unasema ya kwamba unataka kuwachukua tena pale kwa ile shida.
For real, bro. Exactly.
Unajua ile inaogopesha.
It's true, mi naifeel like it's the pain in losing money, bro. Everybody umetembea huku nje bro, ukasikia venye watu wanalia manze. People do have money outside here. Watu wana grind. Huh? Watu wana grind. Juzi tu ndio nimepatana na mse fulani. I was walking down the streets. It was around, was it 7 o'clock, 7 p.m. I was walking down the streets nikapatana with another guy. This guy was, imagine ni 7 p.m. Lakini kuna mse bado anachota mchanga na wheelbarrow. So the guy was like, "Oh, niaje?" Nikamwambia poa. Akaniambia ati, "Oh bro, can you help me with 20 bob? Just 20 bob." Nikamwambia, "Hey bro man, si mi naona uko job unajituma." Ananiambia, "Yeah, I'm doing, nafanya job lakini mpaka weekend, and for now I don't have money, unaweza nisaidia tu?" Imagine somebody anakuomba 20 bob, bro. Mtu anakuomba 20 bob, bro. Alafu sasa nimepoteza pesa ngapi? Juu hii pesa nisipokuwa mstrict nayo bro, I'll be the same same person next time. Mi ndio nitakuwa nikiomba wasee, unaona? Because udem amenirudisha back, like amenirudisha more steps behind, bro. Mi singekuwa hapa bro.
Yeah, sure.
Hata in fact mi na wewe hata tungekuwa tu like ningekuwa najonga I'm your fan in fact, but hata tungewahi meet na wewe, unaona? Juu mi sikuwa najua kama tutawahi meet na wewe. So like this lady, she has to be serious. She has to look for my money. In fact mimi hakuna kuturn back. There is nothing I'm going to change. Nimempatia some time mpaka on Monday latest. On Monday, in fact, Anita, nimekupatia time mpaka on Monday latest. So on Monday, if you don't have my money, in fact I need the full amount of money. Wacha kunitumia hapa pesa ni kama tunafanya installments. There is nothing we are buying here. Hakuna biashara tunafanya hapa, hakuna gari unanunua hapo unanitumia pesa. Nilikwambia like I need the nini mdogo mdogo. Ama unaona like mimi nimejiandika hapa on hire purchase, eh? Sitaki story na installments. You have to look for my money, all my money. Unitafutie pesa zangu zote, unaona? If you were capable to send my brother a hundred and something thousand, muna nitumia 50K, 50K, 50, 1 2 3 50. 50 ni pesa kidogo. Nikiimagine pesa nime waste 1 point something. You have to be serious, you lady, you have to be serious. In fact nimekupatia mpaka Monday. In fact there is nothing I'm going to do. Monday ikikuwa expired, you expired. You're going to be mad and crazy.
In fact, mi sitabembelezana nao to PL.
Sorry guys, I was so busy here. I was doing something emergency. Nimeandikiwa ujumbe hapa nikaambiwa neighbor wa Max, brother ya huyu, ndo ameandikia ujumbe sasa hivi. Najua nimekuwa like for 5 minutes I've not been concentrating in this video. Ameniambia Max is so sick. Max is very very sick at the moment.
Bro, in fact hata I could be hearing that Max wanna die.
Bro,
Like Max anataka kukufa.
I'm told Max ni mgonjwa sana.
He is almost. Unajua ningekuwa nasikia Max ako almost kukufa bro, at least tungekuwa tunasema oh, anataka kukufa, we can do this and this.
So guys, na I want nataka niharakishe nitumalize na Calvoh. Niharakishe nifike pale nichukue Max hospital. Najua sitaki msiba. Sitaki lawama pia.
Bro, you don't have to help these guys, bro. You really don't have to help these guys. Unaona the more unawa help, hao watu watakuja kuwa wavivu kunitafutia my money. Watakuja kuwa wavivu kunitafutia pesa zangu. Una get bro?
Sorry.
Like I'm saying, ukihelp these people, they're not going to be serious with my money. Watakuwa like, oh, the PL is on our side. You understand? Huh? The PL, in fact, you should, inafaa ulet Maxwell kama anaumia, wacha, in fact, let that nigga, wacha kufia hapo kwa bed. Sioni mbona this guy like anashinda akisumbukana with these issues. Yeah? I don't know why you like you so much stressing yourself about this. I don't know, bro. You just have to let these people be. Hata kikukola kwambia, oh, this and this and this and this happened. Tell him like, we bro, wewe unajua ulikula pesa za wenyewe. Nimeongea na Calvoh amekataa, tafuta dozo wenyewe nini nini, akwambia PL just help me niende OC, kataa bro. Una get bro?
Wow. Ah, zi. Yeye nitamchukua hospitali ndo.
You just, no bro, you don't have to help these people because when you help them, they won't be serious in looking for my money bro. Hawatakuwa serious. Unaona? Hawatakuwa serious bro. At all, at all, at all, at all. Hawatakuwa serious. My brother, my brother, my blood brother, he has been talking rude to me. Ajay humble. Ajay humble. Huyu boy amekuwa akiniongelesha rude in fact. Rude, like even like anataka hadi kupigana na mimi. Because of what? Naitisha pesa zangu. Huh? So like this someone, sizi have mercy on him. In fact me, sizi feel, sizi onea mtu kama huruma. Kama like anataka tu kukufa, just let him die. Let him die. Huh? There is nothing I'm going to do about this, bro. Nothing at all, nothing. Kama mtu anataka kukufa akufe. In fact, this will be a lesson kwa wale wenye wamezoea like, oh, their relatives or maybe your auntie, your uncle, your brother is working abroad, unakula pesa yake nini nini. This can work as a I'm sorry bro, like this can be a lesson to many. Unaona? So like mtu atakuja watch, mtu akikuja realize like, oh, this and this and this happened to Calvin and Calvin did and this and this and this. Mtu atakuwa so scared like, oh, if Calvin did this and this and this to his brother, eh? So like mimi nikicheza na doza huu mtu pia mimi naweza ni affect, unaona? So like mtu atakuwa so careful, unaona? Because vitu zingine they are here to teach us. You never know, this maybe was meant by God to be a lesson to teach most of the, because hapa Kenya watu wengi hapa tu lilianga kwenda abroad, tukidhani abroad we have good jobs and whatever. We don't have good jobs over there bro. Not unless tu kuwa umeinvitiwa na msee mwenye uko sure ni msee ako na good job huko. Lakini ile tumekuwa tu ati yeah, nini you are forcing applications nini nini nini, mtu amekuwa nini unafanya application. Unaweza enda huko bro uanze kutoa mafi kwa choo bro. Nothing. Hakuna shit good ina happen huko majuu.
Bro.
Sisi wote tunavumilia bro. So like mimi hakuna shit mimi naweza ongelelea bro.
Na utaningoja hapa kwangu, Auntie B ndo yule hapa. Utaningoja, acha nikashughulikie Max kwanza bro, sawa?
Bro, you don't have to do this.
Ni mgonjwa sana, acha nikamshughulikie bro.
Like fuck.
Nakaa sawa?
This is so bad.